Haleluya. Haleluya. Na mshukuru Mungu amenipa nafasi ya kusimama mbele yako na kipekee kabisa kusimama mahali hapa kwa ajili ya kushare na wewe neno la Mungu, na ninajisikia vizuri sana. Namshukuru Mungu alinisaidia kunipa nafasi ya kurudi tena hapa, na tangu nimeondoka kila mwaka lazima nije, na kila ninapokuwa Mbeya lazima nifike nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia nawakumbuka na ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Hongereni na yote, na niwapongeze sana kwa ajili ya live recording mwezi wa sita kwenye most prayed songs ambazo zilikuwa kwenye simu yangu. Ni ule wimbo ambao umeutoa mwishoni hapo, yao. Nilikuwa na pray sana, upo kwenye most prayed. Nikimwona Cornelio anaporukaruka pale mbele ajisikia vizuri. Jamani, hongereni sana, kazi ni njema. Lakini pia hongereni na masomo. Najisikia vizuri kwa ajili ya mwaka wa tano. Wakati wanaingia mimi ndo nilikuwa natoka. Kwa hiyo kuona wamekuwa sasa hivi Luis akisimama hapa sio baba tena, ni babu. Kiasi kwamba mimi ndo naonekana mdogo kwake. Hongereni sana Rorini, hongera sana jamani, na wengine wote hao watawakilisha, na nimetaja kaka na mdada. Mungu amenipa neema kurudi Tanzania. Nina wiki ya tatu sasa. Kwa hiyo siku ya kufika tarehe 12 nilikuwepo Dar es Salaam, nikaenda Dodoma, na juzi kwa mkia jana nilikuwa natoka Dodoma kuja Mbeya. Kwa nina kama masaa 36 nikiwa Mbeya. Na shukuru viongozi, mshukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuja kushare neno pamoja na nyinyi. Unaweza kufungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo. Tunafahamu hadithi ya mtu mmoja anaitwa Yusufu, sura ya 39. Mwanzo sura ya 39, taanzia mstari wa kwanza. Naomba mtu mmoja nisomee ya Kiswahili.
Mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao. Mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anaifanikisha na ya kuwa Bwana ananifanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyokuwamo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo.
Soma kwa haraka kidogo, nenda haraka haraka kidogo.
Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni historia ya Yusufu na tunaifahamu kwa kina. Na nimetaka kukukumbusha kitu kutoka kwenye hadithi ya Yusufu. Na kuna vitu kadha ambavyo vya kujifunza. Na miongoni mwa kitu cha kwanza ambacho tunaona kwenye maisha ya Yusufu baada ya kuuzwa utumwani, Yusufu anafanikiwa akiwa wapi? Anafanikiwa akiwa utumwani. Yupo kwenye utumwa na ni mtumwa kama watumwa wengine. Lakini tunaona Yusufu anafanikiwa akiwa utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Na that's a strong reason enough kuonyesha kwamba hata wakikuweka shimoni unaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. As long as uko na Mungu. Alifanikiwa, sio tu kufanikiwa, alifanikiwa sana kiasi ambacho yule bwana wake Potifa akajua nimefanikiwa kwa sababu ya nani? Ya Yusufu. Na hii inatosha kabisa kukuchallenge wewe na mimi kwamba mtu yoyote ninayekaa naye, ninayeambatana naye, lazima afanikiwe kwa sababu ya uwepo wangu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. We are living in a generation ambayo watu wanaamini kwa kuona kuliko tunachokiongea. Na ndizo zama ambazo Yesu alihubiri, akaita zama za watu wanaotaka ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Moja ya changamoto ambazo tunawaataki watu ambao wanahubiri kwa kusema wanafanya sijui miujiza na ishara, tunawataki, tunawashambulia kwa sababu they speak actions zaidi ya mere words. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaonyesha matunda, wanaonyesha matokeo kuliko maneno tunayoongea. Yoyote anaweza kuongea chochote, lakini watu wanaamini kwenye matokeo sana kuliko kile ambacho tunasikia. And Yusufu proved it. Alipoingia kwa Potifa, Potifa knew God has prospered me because Joseph is in my house. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba darasa langu limefanikiwa, even your fellow students should know, na lazima wa recognize kwamba nimefanikiwa kwa sababu kuna mtu katikati yangu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kwenye familia, uwe nyumbani, uwe mahali popote, lazima watu wanaotuzunguka wajue kabisa hapa tulipo ni kwa sababu kuna mtu wa tofauti mwenye Mungu. Na yeye haijalishi upo kwenye mazingira gani mazuri. Yusufu alikuwa wapi? Yusufu alikuwa utumwani, na tunaelewa maisha ya utumwa. Ratiba ya mtumwa ipo kwa bwana wake. Uhuru wa mtumwa upo kwa bwana yake. Lakini bado Yusufu tunaona anafanikiwa sana. Maandiko yanaendelea kusema akafanikiwa kiasi ambacho kikaanza kuattract vitu vingine. Tunaelewa kabisa ukishaanza kufanikiwa kuna vitu vinakuja kulingana na level, kulingana na rank unayoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto ambazo ninazo mimi wewe huwezi kuzipitia, na kuna changamoto unazo wewe yamkini mimi siwezi kupitia. Kulingana na rank unayokutana nayo na kulingana na viwango unavyopanda, kuna changamoto zinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pamoja na hizo, Yusufu anaambiwa na mke wa Potifa, lala nami. Kuna kitu ambacho Mungu alinisemesha muda mrefu, miaka kadhaa iliyopita, mwanzoni kabisa, bado sijui kama nimewahi kusema hapa. So mimi ni wa kiume. Mungu akaniambia kitu, aliniambia kitu, Alex, ukishindwa kucontrol moyo wako kwenye kanisa congregation yenye watu 100, moyo wako ukashindwa kuwa na stamina, stability ya kuhandle Situation kwenye watu 100, for instance, kama kwenye congregation yenye watu 100, let's say na mabinti 60, moyo wako ukashindwa kucontrol kila mtu unayemuona, unapenda, unafanya hichi, unafanya hichi, unaweza kuenda kwenye congregation ya watu 1000? I know we have guys in a church wanatongoza mpaka mabinti wanne. Just imagine four. The same script, kila mmoja anaambiwa hiyo hiyo. And vice versa is true. Kuna wadada ndani ya kanisa ambao wanapokea proposal nne, wote wanafanya multiple choice and everyone is yes, everyone is yes. Lile swali, if you can't handle a congregation of 100, how can you handle a congregation of 1,000 people? I started training my heart, my spirit, and pray to God. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anatuonyesha kitu ambacho is very interesting. Anasema nilalaje kwenye position na kwenye fursa zote. Yusufu anaonyesha to know boundaries. Kwenye maisha yako you should know your limit. Lazima ujue boundaries. Na hicho ni kitu ambacho tunafeli sana vijana, hasa the younger generation, ministers na watu wengine. We don't know our limits, we don't know our boundaries. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba natakiwa niishie hapa, mipaka yangu inatakiwa iishie hapa. Pamoja na kwamba Mungu amenipa neema, natakiwa niishie hapa. Pamoja na kwamba Mungu ameniinua, natakiwa niishie hapa. Kuna character ambayo Mungu ameijenga kwa Yusufu kiasi cha kuweza kuhandle kuwa waziri mkuu. Haleluya. Ilikuwa ni character ya kutosha Yusufu kuhandle hiyo scenario. Bwana Yesu asifiwe. We have so many, many ministers without characters. So many ministers, wahudumu ambao hawana character ya Mungu ndani yao. And yet the world is waiting for us. Bwana Yesu asifiwe. Last time sijui kama nakumbuka vizuri, lakini this is a mindset I'm working with it. Nadhani nilishare last time nilipopita. Pamoja niko hapa, lakini in my spirit I know in 2 or 3 years I will be somewhere. I will be doing something great for glory, for God's sake, for the kingdom of God. And for me to be there, there is a character I should build in my heart, in my spirit. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm telling you, kuna watu Mungu hawezi kutuamini kwa sababu tumeshindwa kuhandle. For instance, kama ni hapo tu umeshindwa kuhandle kwenye mazingira haya, I'm telling you, unamwambia Mungu kabisa wewe bado, yani wewe bado. Umeshindwa kunyenyekea kwa viongozi wanaokuongoza. I'm telling you, kama utashindwa kuwaheshimu viongozi, wewe umheshimu Mungu. This is the truth, whether you agree to or not. Kama huwezi kuwaheshimu viongozi Mungu aliosimamisha mbele yako, wewe umheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unashindwa kuwasikiliza viongozi ambao Mungu ameweka mbele yako, wewe haumsikilizi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatosha kabisa, na nimekuletea mfano wa Yusufu kwa hadithi ya Yusufu kwenye hii mistari kama 9 au 10. He was prospered so much in a slave situation. Inanipa courage. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inanijengea uwezo wa kwamba sina excuse yoyote.
Sina excuse yoyote, hata wakuchukua wakuweke, wakutoe hapo wakuweke Lindi, humjui mtu yoyote. Yet you have to prosper. Yet you have to prove God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. To prove God to the extent, I'm telling you, sio kwenye kiwango ambacho watu wanajua unasali. Kwenye kiwango ambacho watu wanajua haya matokeo tunayoyaona yanatokana na huyu mtu kwa sababu ana Mungu. Na wawe na uwezo wa kutofautisha Mungu wa kweli, yaani mtu asigesi, asibeti. This is God working in his life. This is God working in your life. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na hivyo, yet you can prove the character of Christ in your life. Ndiyo nimebarikiwa, ndiyo ni msomi, lakini you are so humble. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kukaa katikati ya watu ambao hawajasoma, unawazidi kila kitu na bado unanyenyekea. Unaweza kuwa unawazidi pesa, unawazidi upako, unawazidi elimu, unawazidi chochote, lakini still unakaa chini unawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Know your limits. Fahamu unatakiwa kuishia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sio namjibu kwa ujasiri kabisa. Hapana. Ni mtumwa lakini anajua sitaki kuishia hapa. Sitaki kuvuka zaidi hapa. Mpaka wangu mimi mwisho hapa. Uwezo wangu mimi mwisho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Let's build a character of Christ in our life. Amen. Let's build a character of Christ in your heart. Jamani, Tanzania sio kubwa, ni kubwa lakini ni ndogo sana kwenye idadi ya watu ambao tunamtumikia Mungu au tumeokoka. Tanzania ni ndogo. Sijui unaelewa nini? Do you know how many girls and boys are dying in sin? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kiasi gani watu wanakufa kwenye dhambi? Mtu mmoja akauliza, hivi unapataje nafasi, unapataje muda wa kuzunguka, unapataje? Nikamwambia I can't sleep, I can't stay. Kwa sababu nikifikiri najua kuna watu wanakufa kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tuulize, hivi hauchoki? Tuisha uchoki. I remember last time nimekuja Tanzania, nilifika mchana. Nilifika airport saa 6, saa 7 nilikuwa natoka airport. Mpaka kufika nyumbani saa 10, saa 12 kwa naanza ibada kwenye chuo fulani, nikawa nahubiri. Usiku nimeamka asubuhi, nilikuwa nasafiri kuja Mbeya, nikapata msiba wa mdogo wangu. Nikaenda msibani Moshi. Tulienda kuzika Moshi. Nimezika saa 10. Saa 12 nilikuwa kwenye basi. Saa 2 usiku nilikuwa nahubiri Arusha. Asubuhi nikaamka kwenda Mwanza. Nimehubiri kwenye ibada Jumapili kama masaa 2. Jioni nilikuwa kwenye meli naenda Bukoba. I know nina muda mfupi wa kuja Tanzania. Ninajua nina muda mchache wa kusema kitu ambacho kinaweza kumsaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, we are relaxing, lakini watu wanakufa kwenye dhambi. People are dying. People are dying. The speed of the world is very fast. Na sasa hivi tupo kwenye generation. Kati ya generation wanasema hii ni generation ya 6, inaitwa generation Z.
Au yes. Wanasema ni generation to a digital generation au digital natives. People learning everything from online, from internet. How to speak, to wear, to dress, to do everything from internet. Kwa character za watu zinatengenezwa kwenye mitandao, namna ya kufanya kila kitu na sio kwenye msingi wa neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nipo kuku encourage lakini pia kukupa shauku na kukukumbusha. Mungu anahitaji watu. Mungu anahitaji watu. Anakuhitaji wewe, ananihitaji mimi. Let make us available for God. Let us make ourselves available for God. Watu wanakufa hospitalini huko. Nilikuwa na chuo kimoja hapo Dodoma, nikawa nawaambia wanasoma mambo ya afya. Nikamwambia sometimes we go outside to preach people from the street and yet we have a field to go and preach and evangelize to those people. They are sick, tormented. You speak about Jesus. They don't have power to say no. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Take time, go and preach. Yeah, sometimes tunaenda nje kabisa huko kushuhudia Mbata wapi, lakini kuna watu wako humu. Wako humu. Ilitosha kabisa. Unajua kuna moyo ambao Mungu aliuangalia kwa Yusufu. Kiasi ambacho mimi nahisi hata kuwa waziri mkuu kilikuwa ni kitu cha kawaida. Yaani kitu cha kawaida kwa moyo ulioandaliwa wa Yusufu, ule moyo, ile submission aliyokuwa nayo Yusufu kuwa waziri mkuu, it was justice. Yaani ilikuwa ni kitu cha kawaida. Character. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, tuna wahudumu ambao as long as wanajua kuhubiri hawezi kumsikiliza mtu yoyote. As long as anajua kuombea hawezi kumsikiliza mtu yoyote. As long as anajua kuimba hawezi kumsikiliza mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawezi kumsikiliza. Hawezi kushauriwa, hawezi kuambiwa chochote. Tunamwambia Mungu, yani tukiwa hivi au ukiwa hivyo unamwambia Mungu, mimi hapa pananitosha. Let's build a character. Mungu akiwa anaona huu moyo unatosha, huyu anaweza kufika mahali. A strong heart ambaye hawezi kuyumbishwa na vitu vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Omba, mwambie Mungu, jifunze namna ambavyo huwezi ukayumbishwa na vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tutoke kwenye mambo madogo ambayo yanaweza kukufanya ukabaki hapo. Kitu kidogo kinakufanya ukabaki hapo. Mtu, jambo moja linakushikilia. Good enough. Yusufu anaelezewa wakati anauzwa utumwani alikuwa kwenye miaka ya 17, 16, 15, 16, 17, alikuwa kwenye huo umri. Lakini imagine mtu mwenye 17 anaweza kufanya decisions. Alafu ukiangalia background yake Yusufu, ya wale ndugu zake wote, tunaweza kusema kwa lugha nyingine walikuwa washikaji. Washikaji wauni wakina Ruben, mpaka anatembea na mke wa nani? Anatembea na mke wa baba yake Bilha. Ruben anaenda kulala na mke wa baba yake. Corrupted. Wakina Simeoni na Lawi wanaenda wanaua watu kwa sababu dada yao amebakwa, wakaenda wakaua mji mzima. Walikuwa na character za ovyo, but yet Yusuf was distinctive. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifuatilia hata wakati Mungu anambariki Yusufu, naamini Yakobo anatamka baraka kwa ajili ya Yusufu. Yusufu ndo alikuwa baba au wengine wakawa watoto. Na ndo aliyefungua malango. Unajua Mungu anatafuta.
Ndio aliyofungua malango ya Israeli kwenda kuishi Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio alifungua malango wakaingia. Angalia hata ule moyo ndugu zake walipokuja wakaanza kulalamika. Ndugu zake walipokuja wakagundua Yusufu ndo mfalme, wakaanza kuogopa, wakajua Yusufu atawaua. Yusufu akasema, no, God has brought me this far to preserve your life. Mungu alinileta kwa ajili ya kuhifadhi maisha yenu. Nilipokuwa nasoma nikasema at what? Yaani kutoka moyoni. Tena wala chuki wala uwezo wa kudesign. Uwezo wa kudesign kwamba pamoja na hayo yote niliyopitia, Mungu amenileta kwa ajili ya kuhifadhi maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninapata nguvu mimi mwenyewe kumuomba Mungu na kuweka moyo wangu, kuweka maisha yangu tayari. Haleluya. Usiishi maisha ya kujiachia na kukumbusha. Usiishi maisha ya kujiachia. Jamani, hakuna cha maana. Yaani hakuna cha maana ambacho unadhani. Suleiman anakuambia ni ubatili. Pengine hujaelewa. Siku Mungu akusaidie utulie uelewe anaposema ni ubatili. Hakuna kipya. Hakuna kipya. That's why I'm studying from India, I'm very far from Tanzania. But I don't have a proud. What should I proud of? Bwana Yesu asifiwe. I don't have a reason to boost myself. It's very far. I used to travel by buses. Now I'm using flight. 1 hour. Juzi natoka Dar es Salaam naenda Dodoma, napanda basi masaa 6, nimeshachoka. Yaani nasema mimi ndo wa kucheka, nishazoea kusafiri kwenye mabasi masaa 24. Lakini masaa 6 nikaona tabu. Sio kwenye ndege, masaa 6 kwenye ndege ni kama vile umekaa kwenye kitanda chako. Una enjoy tu maisha, unashangaa nimetua. Lakini ni maisha yanapita. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kinaweza kunipa proud, I have Jesus. Nina Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nina Yesu katikati ya giza na Yesu. Nina Yesu, na kwa kuwa una Yesu naweza kuingia popote. I'm telling you, na nimewambia kwa habari ya to be successful in a slavery situation. I know. Mimi nimeenda India ni mgeni, so far hata sijamaliza mwaka. But naweza kukushuhudia mambo mengi sana ambayo nimeona Mungu ameprosper kwenye nchi ya ugeni na hakuna mtu ambaye nimefika ananijua au namjua. Bwana Yesu asifiwe. Recent hapa kabla sijaondoka nilipewa offer na principal wa chuo. Nimeenda ofisini, tulikuwa na rafiki zangu kwenye faculty yetu, principal wa faculty yetu. Tulikuwa na jamaa wawili, mmoja ni lecturer wangu, mwingine ni graduate amemaliza. Wakaanza kunipigia debe kwa principal. Huyu anasema huyu anafanya graphics, anafanya vizuri kwenye graphics, amefanya kazi zangu nyingi. Huyu akasema huyu ni mchungaji lakini pia ana background ya kusoma medicine. Principal kaniuliza swali, what do you want? Choose what do you want. Hakuna swali gumu kama hilo. What do you want? Unaweza ukaongea zaidi wakaona hawezi kuaccommodate au ukajiundervalue. Kaambia nipe muda. Lakini kulikuwa kuna option, niliweka ofa mbili. Ofa ya kwanza nifanye kazi hospitali mchana, naingia darasani, usiku nafanya kazi, wananilipa kwa mwezi, au ni manage social media na management ya social media account na shughuli zote za graphics kwenye faculty, and they pay me and they give me an office. So I go to start, lakini also I staff and I have 100% attendance. Na wala wanaojua mimi na shule lazima kuna muda wa kwenda kuhubiri nje. Kwa I secure 100%. What do you want? 2 weeks before I came back to Tanzania and I say, please sir, give me some time. So when I go back, nikienda tayari naenda nafanya maamuzi, niende kufanya kazi over time oni, but that's not a thing to proud of. It's because I have God, I have Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu tuna Yesu. Na mimi sio nilisema, walikuwa wanaongea wenyewe mpaka principal akasikia zana, yani mpaka akashindwa kusema sasa huyu mtu tunamwachaje? And in further, hata kama nikitaka kubaki tayari nimesecure kwenda kusoma kwa scholarship nitakapotaka kuendelea mpaka PhD. Yet ndo kwanza first year.
Though sio first year tayari semester yetu inaanza Jumatatu. Mimi Jumatatu ndo naanza likizo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini haitoshi. Nipo kwenye nchi ambayo kuna miungu mpaka darasani. Yaani darasani kuna sanamu. Unaingia administration block unakutana na sanamu pale kubwa kabla ya kuingia administration. Kwenye meza ya kila mwalimu kuna Mungu. These people don't know about Jesus. They hear about Jesus. They don't know about Jesus. Bwana Yesu asifiwe. It's totally darkness. Nyinyi mnaona maisha ya chuo hivi ni ya ovyo. Kule ni mtu ambaye hakuna mzazi, hakuna shangazi, hakuna nani, hakuna anaye kuona, hakuna anaye kujua. Mtu anaishi anachojisikia na ana pesa, wazazi wana support au ana scholarship, anapata stipend ya mwezi, anaweza kuishi anachokitaka. Lakini mimi najua na deni. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ndugu zangu, tuishi maisha yenye karakta ya Mungu ndani. Amen. Yenye karakta, yenye hofu ya Mungu. Lakini tuwe na mzigo na mambo ya Mungu. Tuwe na mzigo na mambo ya Mungu. Ndio kuna watu wanapenda sana kuhubiri, lakini it's because they want attention. Their heart are not for people. Tuwe na moyo kwa ajili ya mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Elimu tunayosoma ina maana sana, lakini kama haipo na Mungu haina maana. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, watu hawana furaha kama unavyodhani. Watu hawana furaha. That's why sometimes I consider myself among the happiest people in the world. Even if I don't have much in my pocket, but I'm considering myself a very happy person in the world. Kwa sababu ya Yesu. Watu hawana furaha na maisha tunayoona. People are struggling and suffering. Bwana Yesu asifiwe. Sitamani kuacha, sitamani kupunguza, sitamani kusimama kwenye safari ya kumtafuta Mungu na kumpenda Mungu, na si kwa sababu ya vitu. I see people who are praying kwa sababu ya vitu, na tunao wengi sana makanisani, lakini moyo sio kwa ajili ya nani? Ya Mungu. I'm telling you. Kuna watu wanaitwa prayer warriors, lakini they are not prayer warriors. Ni kwa sababu ya matatizo yamewasababisha watu wajue kuomba na waendelee na tabia ya kufanya nini? Ya kuomba. Mioyo haipo kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Namuonea Yusufu wivu. Wakati mwingine wana tafakari nasema pengine na mimi kuna mahali sijafika kwa sababu bado kuna vitu vinatakiwa vishughulikiwe kwenye maisha yangu. Hata kitu nilichogundua, nilichoona, kuna yale maisha ambayo naishi, mtu hana tabia, character za Mungu au mahusiano mazuri na Mungu, and yet anahubiri Injili, lakini kuna viwango hawezi kufika. I'm telling you. Kuna viwango huwezi kufika. Si unafahamu kuna mtu anazini alafu anakuja simama madhabahuni anahubiri, si ndio? Na sometimes ndio maana imesababisha kanisa halina impact. Watu wanahubiri ndio, lakini maisha ya watu hayabadiliki. Kuna viwango huwezi kufika. Kuna viwango huwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Hem, tujionyeshe mbele za Mungu. Paulo anasema Tenda kazi, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na nani? Tenda kazi isiyo na sababu ya tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Learn to control yourself. Learn to control yourself. That's why I started this statement ambayo Mungu tangu aliponiambia nilianza kujifunza kucontrol moyo wangu. Alex, macho yakianza kufanya fanya hivi, bado. So ninajua hata sasa hivi nikutana na Wakorea and namshukuru Mungu, kwenye nchi yetu sisi tuna mataifa 70. Kwa hiyo kuna nations 70 countries kwenye chuo chetu. Kwa hiyo kuna mataifa ya Afrika almost yote, ya Asia, baadhi ya hapa juu Europe na bara la Amerika sio wengi hawezi kuja kusoma kwenye nchi za Asia. Most of them hata wa Asia wanaenda kule. Lakini mataifa ya Afrika, Europe na Asia na Australia wako kule. Sasa hivi siwezi, yani kuna namna kabisa unaona kumbe Mungu ulikuwa una kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kunyenyekea kwenye vitu vidogo. I'm telling, kuna watu hapa huwezi kuwarekebisha. Akikosolewa anakasirika, anamchukia mwenyekiti, anamchukia nani. I'm telling you, unamwambia wewe Mungu hufai. And that's why sometimes you are struggling on same case, same issue daily. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza kuambiwa acha, uache. Acha. Unazuiliwa na mtu ambaye unamzidi kila kitu, acha. Nimalize kwa ushuhuda huu. Na nasema tunaamini kuna watu tutawajenga. Mimi nilipofika, mimi ni mchungaji. Kwa wale ambao hawanifahamu au wale ambao hawaelewi, ni mchungaji. Mwaka huu na ni mwaka wangu wa 10 kwa uchungaji, kwa kufungua kanisa. I started 2014. So it's my 10th year kwenye huduma. Na ninahubiri Injili. So far Tanzania almost kila eneo nimefika. Na nchi za East Africa na nchi zingine. Nje na East Africa, Ethiopia na India ambapo naishi kwa sasa. Hope next week, next year nitakuwa kwenye nchi zingine. Lakini nilipofika kanisani sikuambia kwamba mimi ni mtumishi. Sikuambia mimi ni mchungaji. Nikawa kama mshirika mwingine. Sasa rafiki yangu akamwambia mmoja ya mwanafunzi anasoma pale. Rafiki yangu yuko Tanzania, akaambia aliyekuja ni mchungaji. Yule mtu akanipeleka akanitambulisha. Lakini kwa sababu ninavyoonekana na umbo langu, hata mchungaji akuchukulia serious sana. Yes, na mimi ni fresh, yani mimi usiponielewa fresh. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiaga watu the fact kwamba wewe ukubali mimi ni mchungaji haibadilishi wito. Haiondolei mafuta na neema ambayo Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kinachoongea sio mwili, impact itasema. Kwa hiyo nikakaa, nikajiunga na ushers, shemasi. Kwa hiyo nimepiga ushemasi, nikajiunga na media, na shoot ibada mwanzo mwisho, nazunguka zunguka tu mle. Watu wanajua huyu ni msala mwenzetu. Safi. Bwana Yesu asifiwe. Sijaomba kuhubiri, sijaomba kufundisha, sijaomba chochote. Watu wanajitutumua, wanaonyesha talent. Mimi yes. Kwa sababu pia siwezi kupata shida. Kwenye of course kanisa sio kubwa, sio dogo. Congregation ina kama watu 300, sometimes mpaka 500 wanaweza kufika. Lakini siwezi kuteseka na kuwa na pressure ya kuhubiri kwenye watu 300, nishahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jamani, kama unamjua Mungu, hauna sababu ya kujionyesha wewe ni nani. Wewe tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna sababu ya kuprove watu wajue una kitu. Hauna sababu ya kugombania mic wewe ni mwimbaji, kuonyesha kwamba una sauti nzuri. Wewe tulia, kuna siku hawatakuja hao wanaokusumbua, utashika mic, watajua tu kwamba okay, tulifanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nikanyamaza kimya. Siku moja nilikuwa nasimama kusalimia, nikatoa ushuhuda. Nilipotoa ushuhuda, Roho Mtakatifu akaniambia, ilikuwa ni tarehe 1 Januari, kwa nini usishuhudie? 2 weeks before mchungaji alikuwa amesimama madhabahuni.
Alikuwa siku ya ibada ilikuwa ni Roho Mtakatifu ameshuka, hamna hata neno. Mchungaji anasimama, hakuweza hata kuhubiri, ni maombi. On the spot mchungaji akasimama, akaanza kutamka maneno juu yangu. Akatamka maneno juu yangu. Mpaka nikajiuliza mchungaji amenijulia wapi? Hanifahamu hivyo, akatamka maneno. It was like a prophecy. Na yeye sio mchungaji wa kutamka maneno au kutabiri au kutamka message. Akaongea maneno, nikayanoti, nikamshukuru Mungu. Baada ya hapo wakati nashuhudia, nikasema pia mimi ni mchungaji nikiwa kanisani. Roho Mtakatifu ananiambia shuhudia huu, wewe ni mwaka wa 10 huu. Nikaongea tu, jamani, namshukuru Mungu kwenye miaka 10 ya huduma. Yale maneno na mchungaji ndio akawa amefahamu hapo. Ilimuuma sana. Yaani alijisikia chungu sana, akasema it's possible. Mtu ana miaka 10 kwenye huduma yuko hapa anakaa anakuwa kama shemasi. Kuna watu hapa wananitafuta kila siku wanataka kuhubiri mpaka wanalazimisha. Mimi hata ibada zile tu za katikati mnaweza mkaongea nimenyamaza tu kimya mpaka nijisikie cha kuongea. And sometimes sio lazima niongee. Kama Roho Mtakatifu anakutumia kwa nini niseme? Bwana Yesu asifiwe. The door opened. The door opened. Na hakuna mhubiri yoyote, mchungaji wangu ni Muhindi na msaidizi wake ni kijana wake ni Muhindi. Hakuna mhubiri mwingine yoyote anayesimama kwenye ile madhabahu isipokuwa mimi. Yet nina hata mwaka sijamaliza. Watu wamekaa mbali mpaka wanamaliza miaka 4, miaka 5, mpaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Na hajawahi kunisikia nahubiri. Mpaka akatangaza, Suri tunamkaribisha Tanzania na tunampokea, naenda kumpokea Dar es Salaam tarehe 16 anakuja. Alichagua nchi za Afrika, alisema atakuja Afrika na nchi ya kwanza akasema nakuja Tanzania. Kwa atakuja Tanzania na ampeleke kanisani kwangu Mwanza. Na akasema kabisa nikirudi ratiba za kuhubiri nitakuwa nahubiri na tutakuwa tunapokezana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekaa bila kusema chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujenge character, tujenge tabia ya Kristo ndani yetu. Amen. Amina. Jenga tabia ya Kristo ndani yako. Hivi vitu vingine mwambie Mungu akushughulikie, mwambie Mungu ashughulike. Kuna mambo makubwa sana kwa ajili yetu Mungu ameweka mbele. Kama wewe ni mwimbaji, hivi ukimtazama Nathanael Bassey unafikiria nini? Ukimwangalia Messi Chino unafikiria nini? Mule kuna characters za kiungu zinabeba mafuta yale yanabebwa, kuna namna, sio tu kwa sababu una sauti. Upako ni Mungu anaweka. Funika macho yako kwa sekunde hizi chache, sema maneno yoyote ambayo unaweza kumshukuru Mungu au kumwambia Mungu kwa neno ulilolisikia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu unaandaa kizazi, unaandaa jamii ambayo itauataki ulimwengu huu kuonyesha kazi yako kwenye dunia with character. Father, in the name of Jesus, I thank you for this evening, for this message that you have given me to share with this congregation. I pray that God, Holy Spirit, to build us and give us the character of the Holy Spirit, the nature of God to build in our hearts. I pray that God will present ourselves as the pure ambassadors to represent the kingdom of God everywhere, and we will prosper in slavery in anywhere we go. Katika jina la Yesu Baba, natamka neema kwa ajili ya tawi hili na kwa ajili ya watu wako hawa. Walinde, watunze, wape neema, watetee. Ninawabariki katika jina la Yesu, wakafanikiwa katika kila jambo wanalolitenda. Utukufu na heshima ninakurudishia wewe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.